Mtazamaji wa Rick Media, tuko hapa City Mall leo. Kilichotuleta ni kuja kutazama uzinduzi wa filamu mpya inayokwenda kwa jina la Salamu. Ni moja kati ya movies ambazo kama unafuatilia vizuri kwenye mitandao ya kijamii basi utakuwa umekutana na teaser zake. Ni moja kati ya movies ambazo watu wanategemea kuiona, lakini moja kati ya watu ambao wamesababisha hiyo filamu kwa kuwapa watu kiu kuitazama ni director. Yeye atajitambulisha ni nani zaidi, lakini pia atajieleza zaidi. Brother, ni aje?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Director anaongea kinyonge sana. Unajua ma director nyinyi mnakuwa nyuma ya kamera, so wengi mnakuwa kinyonge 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 sana. Tungependa kufahamu unaitwa nani kwa jina?
Mimi naitwa Salum Majagi.
Wewe ni director wa movie ya Salamu, si ndio? Tungependa kufahamu Salamu ina kitu gani zaidi ndani?
Salamu inaakisi maisha ya Mtanzania, ya Mwafrika, ya mtu ambaye ni rika tabaka la juu, ni rika tabaka la chini, ambao wanataka kufanya maendeleo ya hasa maadili ya watoto. Ndio maana ya filamu ya Salamu.
Imekuchukua muda gani kukamilisha hii filamu?
Miezi 7.
Miezi 7. Tukija kwenye gharama zake za uzalishaji wa filamu hii mpaka inakamilika, kuwalipa cast, kuwalipa wachezaji au mbalimbali ambao wametokea kwenye filamu hii, imetumia gharama gani mpaka sasa hivi?
Kwa gharama kwa haraka haraka siwezi kusema, lakini sio haba na sio kubwa sana. Ni affordable kwa producer yoyote wa Kitanzania, anaweza akafanya affordable kabisa.
Changamoto gani ambazo ulikutana nazo kwenye kuandaa filamu hii?
Kazi yote nzuri lazima iwe na changamoto, na changamoto ambazo nimezipata nimezitumia tu kama moja ya daraja ya kufikia mafanikio, sio kubwa, ni za kawaida tu za kikazi.
Hii ni filamu yako ya ngapi kuidirect?
Kwa upande wa filamu yangu ni kama filamu ya 5.
Ya 5.
Yeah.
So far tunaona wasanii wengi sasa hivi wanafanya premium ya movies zao kwenye kumbi mbalimbali za cinema. Imekuwa ni kawaida sasa kuwa hivyo. Plani zako ziko vipi baada ya kuzindua? Tunaona wengi wakishazindua basi tunaona kimya, hatujui sokoni kuko vipi, hatoi update yoyote. Wewe kuna tofauti gani wa uzinduzi wa filamu ya Salamu?
Kusema ukweli ya uzinduzi wangu mimi ni kama jina linavyosema, ni kama salamu kwa watu kwamba nimefanya kwa ubora wangu. Kwa hiyo naamini kwa ubora wangu niliofanya watu wengi watatamani kufanya mapinduzi ya tasnia ya filamu. Kwa hiyo mimi uzinduzi wangu nimeufanya kwa kudedicate kutafuta mapinduzi ya tasnia ya filamu na sio vinginevyo.
Baada ya leo kuangalia hapa kwenye cinema, ni Watanzania wachache ambao wamefika hapa, si ndio? Watu wataipataje filamu yako?
Ni mapema bado hatujaangalia mfumo mzuri wa kusambaza filamu yetu, lakini kwanza tumewapa watu nafasi ya kuiona filamu na kuwapa watu nafasi ya kuichambua filamu na baadaye kuangalia njia nzuri ya kimasoko. Ya hilo ndo la kwanza. Kwa hiyo nafikiri kama tulivyoitana hivi kwenye uzinduzi, nadhani tutaitana tena kwa ajili ya kufanya masoko, taarifa ya masoko I mean.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Brother, ni aje?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Watanzania wanapenda kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Pizzo Nation Designer.
Pizzo Nation.
Yeah.
Pizzo Nation, kitu gani ambacho ulikizingatia zaidi kwa bwana director kumpendezesha hivi?
Bwana director bwana, kiufupi kwanza bwana Majagi nafahamiana naye siku nyingi, unaona bwana. Na yeye mwenyewe alikubali kazi yangu baada ya kuona kuna project nilifanya na Gabo ile ya tuzo za juzi zilizofanyika Mlimani City ambayo nilimvalisha Gabo mimi. Kwa hiyo naye ndo akapenda, ndo nikabidi naye nimdesignie nguo.
Moja kati ya changamoto ambazo madesigner wengi wanakutana nazo ni kwamba wasanii wanakuwa wanapenda sana fair kwenye swala zima la kuvaa. Nyinyi mnatumia gharama. Mtu anaambia tu wewe nivalishe mimi then nitakutagi Instagram. Kwako changamoto kama hiyo unakutana nayo?
Ni changamoto hizo nakutana nazo sana. Sema kuna fair ambayo na mimi waga nafanya ili na mimi kiupande wangu siniumize. Kwa hiyo unakuta ni kwamba kuna less, kwamba kuna vitu tunaongea labda achangie kidogo kwenye materials nini, tofauti na customer wa kawaida ambaye naweza nikamfanyia price ya ile nguo ili kidogo na mimi kwangu isiweze kuniumiza.
Msanii gani ambao mpaka sasa hivi unatamani kwamba nikija kumvalisha nitafurahi sana?
Kwa Bongo Flava wa Bongo Movie.
Wote tu, yani msanii, yani kwanza kwenye Bongo Flava afu kwenye Bongo Movie.
Kwa Bongo Flava mpaka sasa hivi nachoshukuru Mungu, nishamvalisha Mrisho Mpoto, nishamvalisha Bushoke, kuna nyimbo yake inaitwa Goma la Ukae, nishamvalisha Kuna kijana mmoja anaitwa Vale Wele alifanyaga na msanii mmoja anaitwa Mafioso Nigeria, ila bado hawajatoa hiyo project. Ila kwa wasanii ambao nilikuwa na dream nao kufanya nao kazi, kiukweli ni Alikiba na Diamond, na wakubali.
Yaani hao ndo natamani sana kufanya nao kazi.
Yeah, sure.
Mungu atakubariki mzee. Na mimi siku moja uje kunivalisha Rick Media, nitokee kidogo kwenye red carpet nimeng'aa nini.
Au sio? Karibu.
Mtu akitaka kuvaa suti kama wewe chini mpaka juu hapo anaweza ikamtoka shilingi ngapi?
Kwa hii kama mimi nilovaa ni gharama simple tu, kama 350,000.
3.5.
Kwa sababu ndo tunaanza, hatutaki kwa wakimbiza.
Yaani blaza hapo ndo tunaanza. Ngoja tuendelee kuvaa t-shirt na jeans. Haina noma bro.
Pamoja sana.
Poa poa.
One love.
Fresh.